Nafasi walionayo ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ridwanullahi ta'ala ala ashabi rasulih, nafasi kubwa mbele ya Allah jalla wa ala, kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa kuwataja masahaba wa kipenzi chake ndani ya Taurat na ndani ya Injili, ili makafiri wachukie, wasifurahi kwa wasifu huo ulioelezwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liyaghidha bihim al-kuffar. Sasa katika aya hii Al-Imam Ibn Kathir Ad-Dimashqi rahimatullahi ta'ala alayhi, Al-Imam Abu al-Fida Ismail bin Umar Ibn Kathir Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, maarufu kwa jina la tafsiri ya Ibn Kathir, anasema wa min hadhihi al-aya intaza'a al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala fi riwayatin anhu, kutoka kwenye aya hii amechota al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika mapokezi yaliyopokewa kutoka kwake bitakfiri rawafid, kuwakufurisha rawafid alladhina yubghiduna as-sahabata radiyallahu anhum, marawafid mashia ambao wanawachukia masahaba radiyallahu anhum. Qal li'annahum yaghidhunahum, akasema kwa sababu wao wanakuwa na chuki na wao. Waman ghadha as-sahaba radiyallahu anhum fahuwa kafirun lihadhihi al-aya, na yoyote atakayemchukia, atakayewachukia masahaba radiyallahu anhum, huyo ni kafiri kwa aya hii, kwa sababu Allah amewasifu na kuwataja kwa wema, liyaghidha bihimul kuffar. Maneno nadhani yako wazi ya wanawachuoni juu ya jambo hili. Aya hii ni msingi madhubuti sana, na bali ndiyo al-faisal al-matin, ni kizuizi na kipambanuzi kikubwa madhubuti kabisa cha kuwapambanua baina ya watu wa haki na watu wa batil. Masahaba kwetu ni mtihani tumepewa. Man ahabbahum fahuwa mu'min wa man abghadahum fahuwa munafiqun, atakayewapenda yeye ni mu'min na atakayewachukia basi yeye ni mnafiki.